Mfumo.
Wewe umepajua na ninakoishi mitaa yangu hii.
Naona mtaa umechangamka sana, watoto wengi.
Ah, pamechangamka ila bado bado sasa hivi. Kuna mida yao ambapo hawajaenda shulani. Huwa wanakuwa hapa ni kupita pita, wanachangamka vibaya. Si unasikia tu wanachezea mbalimbali.
Na mtaa mzuri lazima uchangamshwe na watoto.
Ila unafanana na yule jamaa jameni. Yaani nakikuangalia hapa natamani hata nikukabe wewe.
Ah, usifanye hivyo.
Kweli. Sasa baba, mimi nakakuita nikwambie mimi bado naendelea na ule mchatako.
Ndio. Mchatako. Unamaanisha mchakato?
Naona sasa hapo unataka kunikosoa, lakini wewe si Mtanzania. Sisi Watanzania huwa tunajielewa tu vizuri. Hiyo inakuwa ni Kibantu. Umejielewa.
Ah, sawa sawa.
Sasa ninaendelea nao vizuri na meisha jiona pamoja na yule mwanasheria. Mwanasheria amesema huyu lazima akamatwe. Tena mwanasheria mwenyewe anafahamiana na maafande wakubwa wakubwa wenye nyota zao.
Samahani lakini nani Mayo, nilikwambia hivi, unisikilize mimi nikuelekeze jinsi ya kufanya ili umpate nani binti yako.
Aha.
Sasa wewe tayari umeshaingia tena kwa sijui wanasheria tena maaskari, huoni kama tutafeli?
Baba, yani mimi sio kwa ubaya, nafanya haya mambo kwa wema kabisa. Sipati usingizi ukakaa ukatulia. Yani hivi unajua jinsi gani nanavyoumia mimi. Yani mimi sio kwamba nataka sijui wafanyeje, ndio maana nakasema tuchukue tu sheria, kwa sababu tukiamua kwamba mtu mwingine achukue lungu apige, tuchukue mawe tuanze kuponda sijui ngumi, hiyo inakuwa ni hatari. Sio kwamba mimi siwezi kujipiga. Mimi nikishikana na mtu napiga vibaya mno. Yaani mimi enzi zangu za ule ubinti binti wangu nalikuwa nikianza kupigana, nilikuwa yani kama lile lika ya mwanangu Queen. Nikianza kupigana watu wanashika huku na kule. Mimi nilikuwa naruka kwanza zile soti ya kwanza ile napinuka ta ta ta, ya tatu nakula buti ya hapa ka ka.
Ah, bwana JJ, Jovini Kila.
Oh, vipi mwanangu?
Leta habari.
Kama kaa.
Fresh harakati.
Harakati fresh.
Niwaishe mwanangu. Chapo.
Sasa sikia kwanza nikwambie ndugu yangu. Unajua mwanangu nikwambie kitu? Yaani kuna vitu vingine inabidi ujiongeze hata wewe mwenyewe mtoto wa kiume. Mimi nakupa maneno mwanangu, tena badala uishi nayo unaenda kumpole mama. Kwa nini sasa?
Ila mwanangu nice ni cheti. Hizo mishe tushaongea kwenye simu na tumemaliza. Sasa shida nini?
Hatuwezi kumaliza mwanangu vitu kama hivi hapo navivujisha. Umeona? Mwisho wa siku mimi naonekana kama mbea bodaboda, tukae na mambo ya watu kwa sababu ya vitu vyako mwanangu. Wewe ungekaa nalo mwenyewe ingekuwaje? Eh? Wewe mwanangu unafanya hizo issue kimya kimya kisiri siri. Sasa tena unachukua maneno na apeleka kule kwa nini?
Anatakiwa akamatwe, si ndio?
Anatakiwa ashikike na apigike. Wacha kukamatwa tu akaangalia. Natamani nange, yani wakati wanaenda kumshika mimi nangekuwepo. Unajua huyo ni ndugu yako huyo, hayuko na akili, ana majibu machafu. Hujashuhudia tu anavyonijibu mimi. Anajua nalikotoka.
Basi
Anapajua kwetu huyo. Kwanza namemwangalia tu, yani namemchukua na vile ulivyonikamata pale, acha sijui nini. Mimi huwa napigana sana. Hey.
na kuunga mkono ni jambo jema, anatakiwa kweli akamatwe.
Ndio.
Sasa naomba wewe unanipa taarifa kwa kila kinachojiri.
Ah, hata usijali. Na hivi tulishajipa namba ya simu. Yaani hapa kila kinachofuata na kugongea. Kila kinapofuata tu na kugongea simu. Olikwa baba.
Eh? Unakuwa na habari za kike mwanangu, hizo sio kweli mwanangu. Eh? Sasa wewe kimekuuma nini? Kuna demu wako pale? Eh? Unakuwa kama bolizozo. Bolizozo ukimpa jambo lako, yani akainala na alipeleka na kuharibia.
Ah, sawa. Mimi nimekubaliana nayo, twende.
Sio sawa, mimi ndo nakuchana siku nyingine usirudie mwanangu. Wewe jamaa mimi naye tutafuta kabisa ukizidi kurudia.
Ah, mwanangu sasa hapo unazingua.
Mwanangu unaboa muda mwingine.
Kwenye mfumo.
Ah, ila duniani kwa kweli ni wawili wawili. Hivi mnajua mnafanana sana. Ila na yeye yule angekuwa kama wewe. Ah, kwa kweli mzazi wenu alikuwa amefyatua.
Yaani mngejenga magorofa nyinyi yamepandaniza hivi. Ulivyo msitaalamu baba, naonekana na akili ziko nyingi.
Ni kweli tunafanana, hatufanani tabia, na nafikiri ni Mungu, uwezo wa Mungu.
Ah, mambo ya Mungu makali. Kwa hiyo huyo ndugu yako yeye alilelewa na mtu mwingine?
Ndio. Yani kila mtu aliamua kuchagua njia yake. Yeye aliamua kuchagua njia ambayo ameichagua, na mimi nikabaki kwenye njia ambayo nimeichagua pia. Kwa hiyo malezi tuko tofauti.
Ah, kwa kweli. Ah, jamani, yule alikuwa wa kufunga kamba. Yaani amelelewa labda na majambazi kabisa.
Ndio hivyo.
Hivyo ndio wakati viko vidogo unakuta wanakapitisha dirishani, kenyewe ndio kanaenda kutoa hela wanakavuta kwenye wizi. Hujawahi kuona hiyo tekniki?
Basi sawa, mimi naomba nikuache, lakini pia mimi sijaacha kufuatilia jambo lako. Kwa hiyo mimi nikifanikiwa haraka kabla ya wewe ni sawa.
Sawa.
Wewe ukifanikiwa kabla ya mimi pia ni jambo jema. Kikubwa mtoto afanyaje apatikane.
Apatikane. Haina noma. Waswahili wanasema haina noma.
Basi sawa. Nani wa
Ila wewe ni mstaarabu kwa kweli. Si umwambukize mwenzio.
Ipo kwenye mfumo, kwenye mfumo,
Unasikia ndugu yangu? Yaani mimi mpaka hapa tunapoongea, mimi nahisi akili yangu ishaenda mbali kabisa nachokifikiria. Kwa sababu haiwezekani mama mkwe kala pesa zangu. Bado pia nilimfuata mjomba, habari ni zile zile. Unajua mpaka inafikia hatua sasa hata kama ni wema inabidi niuondoe niweke ubaya. Kwa sababu hapana, hapana. Kwanza kuna watu naona wameingilia hizi habari za mahusiano yangu kuhusu ndoa yangu. Kuna mtu anaitwa Derek, kuna mwingine Dennis. Hawa watu nashindwa kuelewa ni wakina nani. Blaza, mimi ni mtu mmoja mbaya sana, hususani pale napohitaji lengo langu alafu linafeli.
Nipo tayari, twende.
Okay, sawa.
mfumo.
Nitakupigia baadaye blaza.
Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu. Udhaifu wa adabu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu.
Ah, chelewa kutoka.
Bala.
Wa.
Kapuli tuko.
Mrs. Mayo Mayo.
Ai, tena mimi sezi mayo mayo. Ndio.
Sasa nimepata wakati mgumu kupajua hapa.
Kweli.
Baby. Ah, baby.
Karibu.
Hivi kumbe unaishi hapa?
Naishi hapa siku hizi, sema tu kule kodi iliisha nikaona nikuje tu huku.
Afadhali hata nimejua unapoishi kwa sababu nilikuwa napiga hesabu ni lini nitafahamu sehemu unaoishi. Sasa kwa sababu sasa nishajua unaishi hapa, basi mambo yataenda sawa yani. Wewe ndugu yangu. Baby wangu bana.
Yaani huyu bibi wako?
Na unajua tena mjini hapa lazima uwe na mshangazi shangazi kidogo wa kujipetipeti.
Karibu sana.
Asante.
Namba yangu umeipata kwa nani?
Nimetoka kwa Sam Travel.
Oh, Traveler. Okay, fine. Kama tulivyoongea kwenye simu.
Udhaifu wa adabu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu.
Yeah. Sawa. Uko vizuri.
Yaani kwa natamani siku yoyote nifahamu anapoishi. Ila kwa kuwa sasa hivi nimejua unapoishi, acha mimi nichomoke nitarudi. Au unasemaje?
Hamna shida.
Ah, usiwaze bana. Ndugu yangu. Fresh basi.
Fresh.
Mbona kama hauko sawa?
Ah, hamna, niko sawa.
Bye bye.
Santa kalawe penzi umelusha juu, tugombanie napigwa mawe.
Kwa hiyo yule ndo bibi wako.
Ah, wewe umechukulia hii serious? Hilo linanitaniaka tu, mbona hata yani mimi nimeshaliona kama nilijinga naitika tu.
Unamuona mjinga.
Ah, hamna chochote sasa mimi huyo kweli. Wewe unavyonilola mimi kweli.
Ah, unajua lisemwalo lipo. Na kama alipo basi laja.
Ah, sio kwa mimi.
Hilo linasema tu huyu ameshakuwa kama ameisha nitaka huyu kwa nguvu mara nyingi mno. Yaani akiniona hivi sijui amepagawa na nini.
Sawa, yote tisa.
Aha.
Cha muhimu ni hichi. Nataka kukujuza kwa sababu sina muda mrefu sana wa kuweza kukaa hapa.
Ndio.
Jua swala lako la mwanasheria. Mimi nimeshalikamilisha na kila kitu kimenyoka. Na kwa jinsi ninavyomfahamu sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kushindikana kwake.
Sawa kabisa.
Hivyo sasa ni wajibu wako wewe sasa kuweza kufuata mwongozo mzima.
Ndio.
Ila cha mwisho sasa, hakikisha nawe unaandaa hata kiasi kidogo cha pesa.
Ndio.
Maana yule bwana kufanya kazi bure kidogo amekuwa mgumu sasa hizi.
Unavyoniponyeza kama sumu ya batani. Bwana wewe huwezi kuongea bila kunigusa.
Mimi sina kuelekeza vizuri kwa sababu hivi vitu ni private.
Aha, kweli.
Haitakiwi kuwa kila mtu tu anasikia. Ndio maana nimekuambia hivyo.
Aha. Kwa hiyo ukinibonyeza hivi unakuwa kama vile unanipunguza sauti.
Kwa hiyo kikubwa zingatia. Maana nafahamu mcharuko wako
Basi sasa ngoja tu nikwambie kwa utaratibu kama pesa inatakiwa kama shilingi ngapi?
Hapo milioni 5 tunaweza tukapata.
Hey, hii wakosha mtoto wangu amepotea.
Kitu cha kwanza lazima tuingie makubaliano kama nilivyosema.
Sawa.
Alafu kwenye kila pato linaloingia mimi nakula 60% au nakula 40%. Lakini cha kuzingatia ni kwamba lazima tuingie photoshoot, tupige picha kali zenye ubora, tuziposti, wadau waonekane, wajitokeze, tupate hela. Sio umenipata vizuri? Kwa hiyo kingine ambacho sorry. Hello.
Ah, wewe unanionaje kwanza mimi ukinitazama sasa umeona naanza kupandisha tena na sauti.
Au basi tuliza mukali. Hiyo milioni 5 ni pesa ya chai tu. Alafu isitoshe kesi yako ni kubwa hii. Kidogo lazima kuwe.
Umeongea kwa kweli. Hiyo milioni 5. Yaani natafakuri lakini sipati majawabu. Au umepotea tu kwenye mahesabu ukaweka sifuri nyingine mbele eti?
Yaani kwa upande wa mathematics mimi niko vizuri sana katika mahesabu.
Aha.
Kwa hiyo sidhani kama naweza nikayumbisha hesabu. Nilichokitaja kiasi kipo sahihi kabisa, milioni 5.
Hivi mimi ukinilola hivi unaona kabisa mimi nina kazi gani ambayo nafanya ya kuniingizia kipato hicho? Yaani hata kule nyumbani kwetu mimi ndio niko na mashamba. Lakini sasa hata mashamba yenyewe siwezi kuuza kwa bei hiyo. Niombe kitu, unajua biashara ni mapunguzano. Toeni sifuri kama sio mbili, hata angalau hata sifuri moja pale mbele ili twende vizuri. Naweza hapo sasa nikasema najitahidi. Kule shamba yenyewe liko kijijini kabisa kule Itongo Itale. Mpaka nianze natafute matayari, matilala nini, madalali yao na nini.
Sasa sikia, wewe umesoma na mashamba na una shida na madalali.
Aha. Aha.
Hilo niachie mimi.
Aha. Sasa madalali wako Itongo Itale kijijini nyumbani.
Wewe achana nao na wao Itongo Ikale. Huku kuna madalali wazuri kabisa, ma professional ambao wanaelewa biashara ikoje. Kwa kikubwa baadaye nitakupigia simu unipatie data zote information, alafu tutamaliza. Au unasemaje? Uza mashamba, kesi yako inyoke.
Bala.
Hapa mjini mama.
Sasa nisikilize kwa umakini. Tena kwa umakini sana. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba kuanzia sasa hivi upo hatiani na upo matatani pia. Hivyo basi, kuwa makini katika kila hatua unayoipiga. Hivi babu una shida gani lakini mwanangu? Na nakusisitiza pia, acha. Sasa maamuzi ni yako, uache au uendelee kuingia katika hatia. Embu haya maswala niachie mimi babu. Sawa, mimi nitapambana nayo, najua namna gani ya kusolve, au sio babu? Kwa sasa wewe endelea kubishana, endelea kunikaidi, uingie hatiani au utii na kuacha kabisa, uwe salama. So ujeuri babu, kausha. Sawa. Uelewi babu.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500.